Uzembe na siasa vimeelezwa kuchangia mkoa wa Morogoro kufanya vibaya katika suala la usafi. Mkuu wa mkoa wa Morogoro FATMA MWASSA amekiri mkoa huo kufanya vibaya.
Mkoa umefanya vibaya sana katika swala zima la usafi. Halmashauri zetu nyingi zimeshika nafasi za mwisho mwisho, kwa sababu huwa tuna hii tathmini huwa inafanywa kwa category. Halmashauri za manispaa peke yake, tuseme halmashauri za miji peke yake, za halmashauri za wilaya peke yake. Kwa hiyo kuna categories, manispaa zinapimwa peke yake, halmashauri za miji peke yake, halmashauri za wilaya peke yake. Kwa hiyo na katika categories hizo zote hakuna hata category moja ambayo sisi tumefanya vizuri. Lakini ziko sababu nyingi. Kubwa kuliko zote ni uzembe wa watendaji, hakuna mifumo mahususi na wala bajeti inayokidhi haja katika kuondoa zile taka. Lakini pia nikiri kwamba siasa imeingilia kati sana katika kukwamisha swala zima la usafi. Waheshimiwa madiwani wanataka wananchi watozwe shilingi 1000 kuzoa usafi mwezi mzima. Hii ni bajeti gani? Utazoa usafi gani? Kwa sababu swala zima la kuzoa takataka linahitaji kuwe na mabini, vizimba vya kuzolea taka, kuwe na magari ya kusafirisha taka kutoka kwenye vizimba kwenda kwenye dampo, lakini pia kuwe na wafanyakazi wenye vifaa ambao wanafanya kazi hiyo ya kukusanya takataka, lakini kuwe na madawa ya kumwagia maeneo mbalimbali, kuua mazalia ya mbu na kadhalika. Kwa hiyo swala zima la ukusanyaji wa takataka katika halmashauri ya wilaya ni jambo linalotakiwa kuendeshwa kitaalamu, kisayansi, kimfumo. Kwa hiyo mkoa unafanya vibaya kwa sababu tulikuwa muda mrefu tunapiga siasa.
Mwassa ameeleza hatua zinazokusudiwa kufanywa ili kuondokana na aibu hiyo.
Tunakwenda sasa kujipanga, kutengeneza mkakati, lakini kufanya tathmini ya gharama halisi za uzoaji taka, na hizo tutaziombea vibali ili sasa wananchi wachajiwe gharama halisi za uzoaji taka.
Kutoka Morogoro, mimi ni Praxeda Mkani wa Daily News Digital.